Yes, hawa ndio wasanii 13 wa kike ambao wamepigwa mashine na kuzalishwa watoto Tanzania, na namba 13 inakamatwa na Kajala. Kajala alipigwa mashine na P-Funk Majani. Baada ya hapo alifanikiwa kupata mtoto ambaye this time ni mkubwa, anaitwa Paula kama unavyoona katika picha hapo. Nambari 12 inakamatwa na Nandy. Nandy naye of course ashadeti na Billnass, na of course baada ya kudeti wamefanikiwa kupata ujauzito kama unavyoona katika picha hapo. So Nandy ni msanii ambaye this time ni mama anasubiri kupata mtoto. Nambari 11 inakamatwa na Chuchu Hans. Chuchu Hans ni msanii mkubwa wa Bongo Movie, lakini of course alishai kudate na Ray na baadaye wakafanikiwa kupata mtoto wa kiume. Mahusiano yao hayakudumu kwa muda mrefu, this time wameachana, kila mmoja yupo na maisha yake, lakini Chuchu Hans ana mtoto huyo hapo. Na msanii wa 10 ni Snura. Snura ni msanii wa Bongo Flava, pia Bongo Movie. This time ana mtoto alipata baada ya kufanya mapenzi na mume wake ambaye this time hawako pamoja, lakini Snura amebaki kama single mother kutokana na kwamba ameachiwa mtoto. Na namba 9 inakamatwa na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee of course wengi tunamfahamu. Vanessa Mdee ni msanii ambaye this time yupo katika mahusiano na msanii Rotimi kutokea pande za Marekani. Na Vanessa Mdee ashafanya mapenzi na huyu jamaa na this time ana mtoto wa kiume. Nambari 8 inakamatwa na Tanasha Donna Oketch. Huyu ni msanii all the way from Kenya na aisha date na Diamond Platnumz for long time hadi kufikia kufanikiwa kupata mtoto anakwenda kwa jina la Naseeb Junior. Mtoto alizaa na Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba, kama unavyomuona hapo Naseeb Junior. Nambari 7 inakamatwa na Irene Uwoya, ambaye Irene Uwoya ana mtoto mmoja ambaye alimpata baada ya kudeti na Ndikumana, alikuwa ni mchezaji kutokea nchi ya Rwanda. This time amefariki dunia, lakini amemwachia Irene Uwoya mtoto kama unavyomuona hapo. Na namba 6 inakamatwa na Shilole. Shilole ana mtoto wa kwanza ambaye ni mkubwa kabisa kama unavyomuona hapo, na this time amefanikiwa kumaliza kidato cha 6 na amefaulu poa kabisa. So Shilole alimpata huyu mtoto kwa njia za niseme alibakwa kama unavyokumbuka. Yes, story iko hapo kama hivyo. Na namba 5 ni inakamatwa na Gigy Money. Gigy Money of course ame date na jamaa kutokea Nigeria, then amefanikiwa kupata mtoto wa kike kama unavyoona hapo kwenye picha. Huyu ni mtoto wa Gigy Money aliyempata baada ya kudeti na yule jamaa kutokea pande za Nigeria. Na nambari 4 inakamatwa na Malkia Karen. Malkia Karen ana mtoto this time kama unavyomuona katika picha hii hapa. Mtoto huyu inasemekana alipata baada ya kudeti na Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba. So kama unavyoona hapo, huyu ndio mtoto wa Malkia Karen. Na nambari 3 inakamatwa na Jacqueline Wolper ambaye this time ana mtoto na amezaa na Rich Mitindo. So alidate na Rich Mitindo na kufanikiwa kupata mtoto kama unavyomuona hapo katika picha hii hapo. So nambari 3 inakamatwa na huyu hapa Jacqueline Wolper. Na nambari 2 inakamatwa na Hamisa Mobetto ambaye yeye amedate na wanaume wawili tofauti. Amepigwa mashine na Diamond Platnumz akapata mtoto wa kiume, lakini pia alipigwa mashine na Majizo then akapata mtoto wa kwanza ambaye ni wa kike. So Hamisa Mobetto kutokana na kudate na watu wawili different anakamata nambari 2. Sasa tuone nambari 1 inakamatwa na nani? Nambari 1 inakamatwa na Aunty Ezekiel ambaye naye alishapigwa mashine na Mose Iyobo, dancer wa Diamond Platnumz, na kufanikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kike, na this time anadeti Kusah, alafu pia amepata mtoto wa pili ambaye ni mtoto wa kiume. So hawa ni wanawake ambao wamepigwa mashine na kuzalishwa hapa Tanzania. Asante.